Esma Platnumz amepona. Kama unakumbuka, alikuwa anaugua na taarifa za kuumwa kwake zilianza kusambaa mtandaoni, na of course zilikuwa zinasambaa zikiambatana na picha ambazo zinamuonesha, I mean video ambazo zinamuonesha mumewe Msizwa akiwa club anakula maisha na vitu vingine kama hivyo, akicheza na watu wadada, video ambazo of course zilikuwa viral sana huku mtandaoni, na wengine wakajiuliza anawezaje kufanya kitu kama hiki kipindi ambapo tayari mkewe yuko hospitali anaugua, yeye ina maana hajali na vitu vingine kama hivyo. Lakini unafahamu kwa kile ambacho Esma alikuwa anakieleza kwamba kipo kati yake na mumewe inaonyesha wazi kwamba ndoa yao ipo katika maelewano ambayo sio mazuri. So hata kipindi hiki wakati anaumwa inaonekana kwamba mumewe alijitenga kidogo, hakutaka kumsimamia wala kumsaidia. Sasa hii inadhihirishwa zaidi na hiki ambacho Esma amekiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. And by the way, ufahamu kwamba Alhamisi ya wiki hii ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Taia, mtoto ambaye amepata na jamaa mwingine. Unafahamu ana watoto wawili, mmoja anaitwa Taraji ambaye amezaa na Petit Mani na mwingine Taia. Taia ndo mkubwa amezaa na huyo jamaa ambaye unamuona hapo kwenye picha. Sasa Esma katika kusherehekea siku ya kuzaliwa ya huyu mtoto wake aliweka hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu kwenye caption akaandika, asante sana baba Taia kwa mtoto mzuri mstaarabu kama babake pia. Nashukuru kwa kuniuguza wewe na familia yako kipindi niko hospital. Hoi damu sina, ila pia nitakuwa mchoyo wa fadhila. Pia kumshukuru baba Taraji ambaye sasa huyu ni Petit Mani. Naye alikuwa katika kitengo cha kuleta chipsi huku kwa wauguzi usiku, pia na kujitolea damu. Mungu ni mwema, nimepona. Na wathamini leo mpaka kesho, na wapenda pia. Nilikuwa najiona kama Nihan Kemal na Emir. Baada ya kuandika hivyo, of course comments za watu wengi zikaja hapa. Romy Johnson amemwandikia, mke wangu alileta sana ndizi lakini leo hii haonekani, mimi namwachia Mungu. Faiza amemwandikia, acha tuwapende waliotupa furaha za kudumu na sio kuwapenda tu na kuwaheshimu. So hiki ambacho Esma anakiandika hapa kinaleta picha ama kinatoa majibu ya moja kwa moja kwamba waliokuwa wanamwangalia kipindi ambapo wanaumwa ni maex wake, kwa maana ya baba mzazi wa mtoto wake wa kwanza baba Taia, pamoja na baba mzazi wa mtoto wake wa pili baba Taraji ambaye ni Petit Mani. Unaona katika hizi credit hapa Msizwa hajajumuishwa kabisa. So hii inadhihirisha kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea mitandaoni kwamba mumewe anakula bata tu wakati ambapo yeye anaugua yupo kitandani, maybe ni za kweli kwa hiki ambacho amekiandika hapa Esma Platnumz. And of course tunafahamu yeye mwenyewe alishaweka wazi kwamba mumewe ni kama ametekwa sana na mitandao ya kijamii na hamjali tena yeye. So aliongea vitu vingi sana na wengi tukawa tunafahamu ama tunaelewa kwamba ndoa yake haipo sawa kabisa, na alikiri wazi kwamba yuko single, akawa anaandika pia kupitia Insta story. Kuna mmoja ya shabiki alimuuliza kama itakuja kutokea siku arudiane na Petit Mani, akasema maybe inshallah. So kwa majibu kama haya inaonekana kwamba tayari ndoa yake maybe tu ni swala la talaka, hazijulikana kama kapewa au vipi, lakini ndoa yake inaonekana kwamba haiko vizuri kabisa. So watu wengi of course wamekuja hapa kumpa pole, wakimwonea huruma katika kipindi kigumu hiki akiwa ametengwa na mumewe. Kwa hiki ambacho amekiandika haraka haraka, wengi wametafsiri hivyo kwamba mumewe hakuwa responsible kwa chochote kutokana na kuumwa kwake. Petit Mani na huyu jamaa mwenzie ambaye alimpa Esma mtoto wa kwanza ndo ambao walimpa damu na kumsaidia chakula na vitu vingine kama hivyo. Anyway, comments ni nyingi sana hapa, kila mtu akiandika la kwake. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.